Vipi ndugu yangu?
Ah, safi kaka, vipi?
Ah, si poa sana. Vipi?
Ah, poa.
Naona unapambana.
Ah, katika mazingira fresh kidogo hapa, si unajua. Vipi wewe wapi?
Nimekucheki kule sikuone. Kajua tu upo huko kwa sababu unajua ni mtu wa mazingira kidogo.
Baada ya kumaliza tukula na nini, naona hivi vidogo vidogo vimebakia, ngoja nimalize kabisa.
Safi sana.
Unaelekea wapi? Mbona naona umependeza?
Inatakiwa niende kwenye majukumu kuhakikisha ule mpango wetu wa ofisi na kampuni unakaa vizuri. Kwa hiyo hapa sasa hivi napotoka hivi kuna mtu naenda kukutana naye anipatie muhuri, anipatie saini yake ili tuendelee kupiga hatua katika hili.
Ah, hilo ndo la msingi brother.
Ah,
Cha msingi tuendelee kumwomba Mungu. Ah, atutangulie tufanikishe malengo yetu.
okay.
Mimi nipo hapa tu nafanya fanya usafi na nini, nikimaliza then na go.
Okay. Ah, na lile swala vipi? Lile swala la kupata mfanyakazi msichana ambaye wa 2000 lakini ana akili timamu, anayejielewa, anayejitambua, kwa sababu unajua ni wachache sana sasa hivi wanaojielewa na kujitambua. Unaweza ukampa kazi akaifanya kama unavyompa. Anaweza kakaa mahali kama msichana anayejielewa na kujitambua. 2000 hii bana, kazi kweli.
Hilo usijali. Ah, mimi nilikuwa naliwaza tu hapa, ila nitalifanyia mpango.
Oh, okay.
Nafikiri ukienda hivyo ukirudi utakuta kila kitu fresh.
Ndio. Sawa basi, wewe endelea kushughulika hapo. Pia vile vile hakikisha unapata msichana mwenye akili timamu, anayejielewa na kujitambua. Asije akaja msichana wa 2000 huku ndani akatuvuruga vuruga hiyo. Hapana ndugu yangu. Sawa.
Hamna tatizo brother, nitajitahidi kufanya hivyo.
Jitahidi sana basi.
Sasa okay.
Sawa? Haya bana, ngoja mimi nimesema nisije nikaondoka sijakuambia, itakuwa sio vizuri, utakuja uanze kuwa na maswali mengi juu ya hili.
Ah, basi poa, mimi nashukuru. Mimi baada ya muda fulani nikimaliza tu nitaelekea chuo.
Ah, okay. Sawa basi. Ngoja mimi nikuache ili nawe uendelee na majukumu.
Hamna tatizo. Basi nashukuru.
Shughulikia hilo swala bana. Mimi sipendi nikuona unaoshosha vyombo, unawaza kusoma, unawaza kufanya hivi. Shughulikia swala la mfanyakazi.
Haina shida brother.
Ah, haya ndio.
Poa poa basi.
Haya baadaye.
Ah, haina noma.
Haya.
Shemeji huyo. Shemeji yake Jay.
Waje au kanogea maziwa aka.
Poa. Ai. Anaongea chocolate katusua. Shemeji huyo.
Ah, mama mpenzi huyo, usiogope saa.
Hey. Shemeji kapendeza. Naambia shemeji kapendeza hajapendeza.
Atajaje huyo? Je,
Au sio? Hiyo sasa ndo mahali yetu. Kofia hiyo unajua inauzwa shilingi ngapi? Kofia kasiri hiyo. Au sio?
hiyo kavaa Malkia Elizabeth hiyo. Hiyo imetengenezwa kwa gold tupu, sema huko gold nyeusi. Ah, mampenzi huyo.
Au sio?
Mampenzi unaogopa nini sasa?
Nasema tuongee. Ai, anaona aibu. Anaona aibu eti. Anaona aibu ai.
Kama ana miaka 18.
Aibu.
Mpenzi.
Oa eh. Oa.
Kama mwanangu je?
Jambo lile naita oa eh. Nimetoka. Hiyo
Hiyo michongo ya tamaa hiyo nitakuja kukukumbusha, nitakuja kukugaana kila kiungo.
Joseph.
Vipi mampenzi, mbona unaogopa na mumeo nipo hapa baba la baba unanionaje?
Tulia, acha mapepe mbu.
Oya, je, oya. Oya imani, oya. Vipi sasa mampenzi, na unaogopa nini? Na mumeo nipo hapa.
Anaona aibu.
Ai, eh.
Oya wanangu vipi hapo?
Ah.
Au sio?
Ah, familia.
Huyo mtaa mwenyewe mwanangu au sio?
Shebele shebele hapo.
Hizo hizo. Au sio? Humo tu.
Nimeamua kuleta biashara hadi maskani mwanangu. Vipi hapo?
Ai, huoni mali hiyo?
Wifi yako.
Kudada deki. Hadi ndo hapa hapa.
Ai, tushamaliza kila kitu.
Ureshi. Dada. Oya wanangu sanyie vipi? Mmeamua Kwenye damu yangu. Nye. Mnaamua kuniingilia kwenye damu yangu. Kudadadeki.
Huu ni upuuzi, unajifanya hujui chochote.
Wewe tulia, afu usiletee noma zako, utakucharanga sasa hivi. Kucharanga charanga mapanga sasa hivi, usiletee habari zako.
Nakwambia dada, hii haita, yaani haijaisha hapa.
Oya machokola mamba vipi sasa? Jikuta unaniweza sana.
Oa, msiniletee mchezo.
Alafu na nyama chokola mamba vipi hapa?
Msiniletee mchezo, msiniletee mchezo kabisa hapa.
Wewe mchezo gani unajua huyu nimetoka najuana naye vipi?
Wewe sikiliza vizuri.
Mimi damu yangu hii. Damu yangu kabisa hii hapa.
Damu yako, damu yako, damu yako. Mtoto wa kishua unasema damu yako wewe. Oa, msiniletee michezo, msiniletee michezo hapa.
Oya mwanangu le toto la kidemjao. Oya mwanangu le kidemjao alikuwa anakuambia si ndio huyo hapa babu?
Wewe sikiliza.
Dad, maje.
Asante mwanangu.
Inaonekana umechoka sana dad.
Kiukweli nimechoka. Nimechoka, ndio hivyo, nitafanyaje? Sina jinsi kutekeleza majukumu ya kitaifa. Na ndio maana unakuta hapa simu nyingi zinaingia. Hizi zote za ofisini.
Sasa dadi, nilikuwa na ombi tu kidogo jamani, naomba unisikilize.
Ndio.
Nilikuwa na wazo unitafutie mdada kwa sababu mimi hapa nyumbani nitakuwa nimeboeka sana, kwa sababu tunajua nyumba hii kubwa na mimi nipo mwenyewe ndani. Yaani angekuwepo ndugu yangu Nino kidogo afadhali, tulikuwa tunapiga story na mambo mengine, lakini sitaweza. Naomba nitafutie hata mdada wa kazi jamani.
Kuhusu mfanyakazi Diva, hilo usiwaze, lakini sikutarajia kumchukua mfanyakazi ambaye atatoka nje ya familia yetu. Kikawaida tu hali ya kiusalama, natakiwa nimpate mfanyakazi ambaye anatoka kwenye familia. Niliongea na shangazi yako Mama Lazia. Nafikiri Lazia unamfahamu?
Ndiyo.
Yeye ndio natarajia kwamba atakuja hapa nyumbani na ndio atakayekuwa. Na hata hivyo aliniambia pale tu itapokuwa tayari basi nimtumie nauli aweze kufika.
Nimefurahi sana baba jamani. Nitashukuru sana yani nawishi hata aje sasa hivi kwa kweli.
Hilo nitatekeleza kabla ya kuondoka. Nafikiri hata pesa nitakupatia wewe ili umtumie shangazi yako nauli. Hata hivyo utaanza kuongea na shangazi yako ili kupanga ratiba na namna yeye kutoka na kuja kumpokea huku. Tambua hajawahi kufika huku. Kwa hiyo utamtumia nauli, atapakia basi ili aje.
Okay. Asante. Ngoja niendelee na kazi nyingine basi nikuache.
Sawa. Na nadhani endelea na kazi. Mimi saa 3 naondoka. Kuna viatu viko pale sebeni vya ofisini. Napo kuna mfuko huko pembeni pale utaniwekea, naondoka navyo.
Aya, hamna shida, baadaye kidogo.
Sawa.
Wow. Mrembo. Mambo?
Poa, mzima wewe?
Niko poa, sijui wewe.
Niko poa tu.
Okay, naona umenitembelea leo.
Ndiyo, nimemisi tu kukuona.
Okay, karibu.
Asante.
Karibu bwana Rami.
Asante.
Vipi habari ya nyumbani?
Mi niko poa tu.
Okay, basi poa, ngoja nikuchukulie juisi basi.
Sawa.
Okay, karibu juisi.
Asante.
Jisikie uko huru. Una mawazo mengi.
Hamna tu, niko sawa.
Okay, sawa. Ah, una bahati kweli leo. Umenikuta nilikuwa najiandaa naelekea chuo.
Hamna. Nilijua tu kwamba unatoka. Lakini nikasema nimwahi pale pale kabla hajaenda chuo.
Ulijuaje?
Wasema tu nimesikia tu kwamba unasoma chuo lakini sijajua ni mtaani kwetu napita pita kama hivyo.
Okay, leo umependeza sana leo.
Asante. Ila sijakuzidi wewe.
Yaani mimi nimependeza?
Umependeza sana.